Mapito Yangu sehemu ya 6. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Zuberi Mavugo. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 5 tuliisha pale ambapo mara baada ya mtafaruku wa Mashaka na mkewe, Mashaka alikuwa anakumbuka jinsi gani mke yule alikuwa amempata. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 6. Mashaka alikuwa anakumbuka kwamba alipokuwa ananuna alikuwa anabembelezwa, alipokuwa analia alikuwa anafutwa machozi, chakula alikuwa analishwa utadhani kwamba hakuwa na mikono. Ingawa Mashaka alikuwa na mashaka, lakini aligundua kwamba alikuwa amefunguliwa dunia na binti yule. Kwani mapenzi ni nini? Mashaka alijiuliza vile katika nafsi yake, moyoni pamoja na akili, na hapo akajihakikishia furaha ya maisha, na swala la wale wawili kupendana bado likabaki kuwa siri kwao. Hakuna aliyegundua, si baba wa Mashaka wala ndugu zake. Kiapo chao kilikuwa ni kuyaweka wazi mahusiano yao mara tu baada ya Mashaka kumaliza masomo na kupata kazi nzuri. Hata hivyo, jambo lile ni kama Mungu aliyejua alipanga tofauti na mipango ya Mashaka pamoja na dada ama mpenzi wake. Kabla hata Mashaka hajahitimu masomo yake, tayari mimba ikawa ndani ya tumbo la binti ule. Hakukuwa na jinsi, siri ya penzi lao ikabumbuluka, na kwa kuwa msomaji alikuwa ni Mashaka, hakukuwa na haja yoyote ile ya kumfanya asiendelee na masomo. Mzazi wake alimpokea binti yule kama mwanamke aliyebeba mjukuu wake na si kama mtoto aliyekimbia vita nchi jirani na kuja kwake kuomba hifadhi ama usaidizi wa kazi kama ilivyokuwa kawaida. Jitihada hazishindi kudra. Mimba ilifanikiwa kutimiza miezi 9, lakini kwa bahati mbaya mtoto alizaliwa akiwa mfu kabisa. Kilio kilimtoka binti ule. Mashaka pia alikuwa anahuzunika sana pamoja na wote waliokuwa wamewazunguka. Kwa haraka haraka Mashaka aliyamaliza masomo yake na kupata kazi, ndipo alipoamua kumuoa mwanamke yule, na hapo ndipo historia ya maisha yao kama mke na mume ilipoanzia. Mke wake huyo hakuwa na popote pa kwenda. Ni vipi ashinikizwe vile kwa hasira kwamba anataka kuondoka, ati anaenda popote? Mashaka kutaka kabisa kulikubali jambo hilo hata kidogo. Hakuwa anahitaji moja kati ya wale wawili mmoja amkose, bali alikuwa anahitaji kuwa na wote kwa pamoja. Na hapo akaona hakuna njia yoyote ile itakayomsaidia zaidi ya kuzungumza ukweli tu mbele ya mke wake. Mke wangu, kwa nini unamchukia mtu aliyekufanya upate tumaini jipya? Huyo mtoto ambaye unamuita chokora na kutamani aihame nyumba yako, ni yeye ndio aliyekufanya hadi leo usiwe hospitali. Bila yeye usingefanywa upasuaji, mke wangu. Mashaka alizungumza yale kwa ukali kidogo, mke wake akiwa na begi lake mkononi akianza safari ya kuliburuza. Ilibidi asimame kwanza kuyasikiliza yale ambayo alikuwa anayasema mume wake. Hakika yalianza kumwingia vilivyo, ingawa hakuwa anaelewa yalikuwa na maana gani. Na hapo kwa mara ya kwanza akavutika na mazungumzo ya mumewe, kwa sababu hapo awali alikuwa anayaona kama ni kero kwake. Unamaanisha nini kuzungumza hayo ambayo umezungumza? Mke wake alihoji vile, huko begi lake la matairi akiwa amelisimamisha tu. Sio ninamaanisha kitu gani? Ndio ilivyo mke wangu. Nadhani unajua kwamba sikuwa na pesa yoyote mara baada ya kunyang'anywa kila kitu baada ya kupewa hujuma ile kazini. Sikuwa na pesa yoyote ya kukutibu. Siku moja nilikuwa nimechanganyikiwa huku wewe ukiwa hospitali. Daktari akaniambia kwamba nitoe kiasi hicho cha fedha ili uweze kupatiwa matibabu. Ndipo nilipo. Mashaka aliendelea kutoa maelezo yake mpaka pale alipohakikisha kwamba imemaliza yote. Mkewe hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakisikia, na kumbe yule mtoto alikuwa ni sababu ya maisha yale yote. Akajiona mwenye makosa sana kumchukia mtoto yule, na kisha akamhurumia sana jinsi alivyokuwa anateseka. Na hata mateso ya mtoto yule pia kumbe alijua kwamba yalikuwa yamesababishwa na yeye mwenyewe. Mbona hukuniambia jambo hili tangu mapema mume wangu? Ni kwa nini lakini? Ni kwa nini ulikubali nimchukie mkombozi wa maisha yangu kwa kutokujua? Mke wake alikuwa analalamika sana, lakini lawama zote hazikusaidia kitu. Mwisho wa siku mumewe akamsogelea na kisha kumwomba lile begi alilokuwa amelishikilia, akalirejesha mahali pake pa siku zote.
na kisha akamketisha mkewe juu ya kitanda, wakati ule machozi yakimdondoka tu. Alimpoza mpaka pale alipohakikisha kwamba alikuwa ametulia, na hata mkewe alipoulizia pala ambapo kwa muda ule Maduhu yupo, mumewe alimwambia kwamba huenda Maduhu yuko nje akiwa ameketi anatafakari jambo hilo kiundani, maana maneno aliyokuwa amempatia mwishoni lazima ingekuwa imemlainisha na kubaki kuishi pale. Upepo uliendelea kuonyesha ufahari wa hali ya juu sana, ukipeperusha karatasi mbalimbali pamoja na kutimua vumbi kadri ulivyokuwa unahitaji. Swala la ufahari wa upepo palikuwa kikwazo kwa mtoto Maduhu aliyekuwa ameketi kwenye kibaraza huku akili yake ilikuwa inafikiria. Kilichokuwa kinamsumbua zaidi lilikuwa ni vumbi lililokuwa likizolewa na upepo kisha kuyakimbilia macho yake. Hata hivyo halikuwa sababu sana, ingawa kwamba lilikuwa linamkera ndio, lakini alikuwa amejihadhari nalo kufumba macho yake lisije kumwingia machoni. Hata hivyo alikuwa amekaa katika tafakari ile kwa muda wa masaa kadhaa, akawa amepata ufumbuzi juu ya swala ambalo alikuwa analiwaza. Kama mjinga vile, akajiinua pale na kisha akauendea mlango na kugonga hodi takriban mara tatu kabla hajafunguliwa na Mashaka. Alipoingia ndani aliyatua magoti yake mpaka chini na kuomba msamaha kwa sababu alikuwa anatambua kosa lake ambalo alikuwa amelitenda. Hauna haja ya kufanya haya yote Maduhu. Wewe ni mwanafamilia mwenzetu sasa. Hebu inuka. Mke wa Mashaka alizungumza vile. Maduhu alifurahia sana kusikia vile. Akafanya kama alivyokuwa ameambiwa, na baada ya muda tayari walikuwa katika maongezi mengine yasiyokuwa yanahusu ugomvi uliokuwa umetokea. Leo asubuhi nilijaribu kufuatilia lile swala la shule. Nimeenda shule kadhaa, lakini moja yenyewe nimebahatisha, ila ni kwa masomo ya MEMKWA peke yake. Binafsi naona kwamba hiyo pia inafaa, maana hata ikiwa MEMKWA pia bado wataendelea kupata elimu tu. Ama wewe unaonaje mke wangu? Kwani MEMKWA ndio mdudu gani mume wangu? Mashaka mara baada ya kupokea swali hilo la mke wake alicheka sana. Wanancheka au kwa sababu na mimi sijasoma? Na okay, usijali, sina maana hiyo, bali wewe kuita eti MEMKWA ni ile mdudu gani ndio kicheko kimenitoka hapo. MEMKWA na masomo ya wanafunzi ambao kidogo wanakuwa wakubwa. Kwa hivyo Maduhu ni mkubwa. Sio hivyo, ni kwa sababu tu tumekosa nafasi. Hakuna nafasi kabisa. Kwa hivyo umelichukuliaje jambo hili? Mimi sijaona kama kuna tatizo, muhimu ni elimu tu. Sina shaka na maono yako. Muhimu ni yeye kupata elimu kama ulivyosema. Okay. Vipi lakini Maduhu, unaonaje swala hili? Mimi sina chochote zaidi ya kushukuru tu kwa hatua ambayo mnaendelea kunifanyia, na ninaombea kwa Mwenyezi Mungu. Maduhu alizungumza vile kwa akiwa na tabasamu tu. Vizuri sana. Na tena usichoke kabisa kutuombea, maana yeye ndiyo mwenye uwezo wa kuiambia yasiyowezekana yawezekane. Hata hivyo siku hiyo walitumia kufanya mambo mengi sana kuzifurahisha nyoyo zao. Swala la umuhimu wa mtoto Maduhu ndani ya familia ile likabaki kwa siri ya kwao tu wawili. Hatimaye siku mpya iliweza kuingia. Vipi, acha kushangaa shangaa bwana, tuweze sokoni tukasaidizane. Sawa kaka. Maduhu pamoja na Mashaka wakachukuana na kuelekea sokoni, na hata walipofika sokoni pia Mashaka alianza kumwelekeza Maduhu jambo moja baada ya nyingine kuhusiana na masuala ya uuzaji wa kuku. Hili ni lile na lile ni hili, tunafanya hivi, tunafanya vile. Kuku ukubwa wa bei ni kadhaa na ukubwa ule ni bei kadhaa. Ndivyo Maduhu alivyokuwa anaelekezwa na Mashaka. Taratibu kichwa chake kikaanza kunasa, na hata alipokuja mteja pia alikuwa anafurahia huduma. Siku hiyo ya kwanza kwa Maduhu ilikuwa ni nzuri sana. Akafurahia sana kukaa na Mashaka huku wote wakiwa na utani muda wote. Na ilipofika jioni wakafunga na kurejea nyumbani. Walifanya mambo yote nyumbani ikiwemo kuondoa jasho kwa kuoga. Na kipindi kile Maduhu hakuwa muoga tena wa maji, ni kama alikuwa ameshaanza kuzoea kuoga. Ukurutu alikuwa anaendelea kusugua haswa. Na hata kipindi cha mambo yote kilipopita pia hivi sasa walikuwa mezani wakipata chakula. Madu, haya maisha haijalishi una umri gani, lakini lazima uwe na jambo ambalo unalipenda na unataka liwe siku moja ile moyo wako ufarijike. Je, wewe unapenda ufanye kitu gani ile moyo wako ufarijike? Sijakuelewa kaka. Ninaposema kwamba lazima uwe na jambo unalolipenda liwe ile moyo wako uridhike, Na kwa namaanisha kwamba ni kitu ambacho pengine huwa unatamani sana siku moja ukitimize. Mimi wanawaza siku moja kila binadamu amuheshimu binadamu mwenzake. Huyu asimdharau yule kisa anaishi kwenye nyumba mbovu, na yule asimdharau huyu kisa tu amemzidi elimu. Huyu asimbague yule kisa nguo zake zinanuka, bali amnunulie mpya kama ulivyofanya wewe kaka. Vizuri sana mdogo wangu. Sasa ni vipi utaweza kuyakamilisha hayo yote yaliyomo kichwani mwako, yaani kumfanya huyu na yule wawe sawa na kuishi bila kubaguana? Nitaweza kufanya hivyo baada ya kupata elimu bora. No. Na nimekwambia kwamba elimu ina uwezo wa kubadilisha jambo. Wote wenye kufanya mambo hayo huwa wanatumia makaratasi kufanya hivyo, na wao wanaonyesha kwamba akili zao ni za hali ya juu sana. Sasa mtu kuwa na akili ya hali ya juu si sharti kwamba huwa umesoma. Marehemu kaka yangu alikuwa ananiambia kwamba kipofu hana uwezo wa kumuongoza kipofu mwenzake, maana watu wataishia ndani ya shimo tu. Akiwa na maana kwamba mtu asiye na elimu hawezi kuwaongoza wenzake wasio na elimu pia. Kwa hivyo elimu inahitajika ili kuongoza mambo kaka. Mashaka alijikuta akiwa anashindwa kabisa kuendelea na chakula. Alianza tu kumtazama usoni yule mtoto. Ni vipi mtoto mdogo kama yule awe na uwezo wa kufikiria na hata maongezi yake yawe ni kama ya kikubwa? Watoto umri wake wasingekuwa na uwezo wa kuzungumza mambo mengi kiasi kile kabisa. Na hapo akaja kutakiwa na angu akicheko na kumpiga piga begani mtoto yule. Hakika unaitumia sana akili yako Madu. Hata hivyo kaka yako alikwambia hivyo akiwa hana maana mbaya, lakini hiyo haiwezi kuwa hoja mahususi. Hata kama uwe na elimu, uwe na mali, uwe na nguvu na uwe na kila kitu, lakini ukikosa kitu kidogo tu kwa jina la uthubutu, basi huwezi kabisa kubadilisha jambo lolote lile. Unamaanisha nini kaka? Namaanisha kwamba bila uthubutu hakuna chochote ambacho kitatokea. Bila uthubutu wa watu, dunia ingebaki hivi hivi milele. Maendeleo tusingeyajua. Kwa kila jambo lako unalolipanga ya kupasa uwe na uthubutu kwa hilo, na si kukaa chini tu na kusubiria elimu. Kwani uthubutu ndio kitu gani kaka? Swali zuri sana mdogo wangu, lakini naomba tuendelee kula kwanza na kisha nitakujibu kesho. Mimi tayari nimeshatia hamu ya kusikiliza bwana, alafu nanikatisha tena kaka. Inabidi pia ujifunze kuzikabili hisia zako ukijua kwamba kila kitu kina wakati wake. Waliendelea na maongezi hayo, na hata walipomaliza kula chakula cha usiku, Madu aliyakabidhi macho yake kwenye TV. Mashaka naye pia alikuwa anafanya mambo aliyokuwa anayajua mwenyewe, na mwisho wa siku aliaga na kuelekea kulala, na kwa akiwa anamwahidi Madu kwamba siku inayofuata wangepitia shule kwa ajili ya kusikiliza utaratibu ambao wangepewa, na baada ya hapo ndipo ataweza kuelekea moja kwa moja kazini. Mashaka akiwa ndani, shuka liko katika mwili wake, bado alikuwa anaendelea tu kuitafakari akili ya kijana yule mdogo mwenye uwezo mkubwa sana. Alikuwa anatathmini kuanzia siku ya kwanza kabisa anaonana naye, matendo yake. Alikuwa ni mtu mwenye kusimamia sana mambo yake, hapendwi kabisa kuendeshwa ovyo. Hajui kabisa ni jinsi gani umemsaidia, bali yeye anataka kujua ni nini unataka mara baada ya kumsaidia. Tofauti na watoto wengine wa rika lake, yeye alikuwa anajifikiria yeye tu, ingawa alikuwa anasifiwa kipindi yuko mdogo, lakini akawa anajisemea kwamba uwezo wake usingeweza kabisa kufanana na uwezo wa mtoto yule. Hata hivyo, mawazo hayo yalizaa usingizi mzito sana ndani ya wimbi la kutokujielewa. Akawa tu wa kujigeuza huku na kujigeuza kule, mpaka mke wake aliporejea kutoka sebuleni akamweka sawa na kisha na yeye kulala. Kilichofuata pale ilikuwa ni kubadilika tu kwa masaa, likatoka saa fulani linaingia saa fulani, hatimaye giza likaomba kuondoka na huku likiupisha mwanga uingie duniani. Taratibu jambo hilo likaanza kutendeka, na baada ya muda tayari mwanga ulienea duniani. Na hapo ndipo Bwana Mashaka alipokurupuka kitandani, na hata alipoitazama saa yake ukutani pia ilikwambia kwamba muda ule ilikuwa ni saa 1 kasoro za asubuhi. Akadamka na kuelekea msalani kwa ajili ya kumaliza matatizo madogo madogo. Alipotoka akamwamsha mke wake ambaye naye pia siku ile alikuwa amelala sana. Na baada ya pale Mashaka alioga, na alipomaliza aliendelea kujiandaa. Mtoto kwa jina la Maduhu yeye hakuachwa vile vile usingizini, aliamshwa na kisha kujiandaa.
Na hivi sasa maandalizi ya kila mmoja yalikuwa yamekamilika. Hakuna kilichokuwa kimebaki zaidi ya kufungua vinywa vyao na kuelekea kule ambapo alikuwa amepanga. Kituo cha kwanza kilikuwa ni katika shule ambayo walikuwa wameahidiana kwenda siku iliyopita. Ulikuwa ni muda ambao hata mwalimu mkuu pia alikuwa tayari yuko ndani ya ofisi yake, na huku wanafunzi walikuwa ndani ya madarasa yao na vipindi vilikuwa tayari vimeanza. Mwalimu, mwanafunzi mwenyewe ni huyo hapa. Oh, safi sana. Sisi utaratibu tayari tumeshakamilisha. Wewe Jumatatu mlete tu shule moja kwa moja. Si unajua leo ndio mwisho wa juma eh? Hamna shida mwalimu. Nitafanya kama ulivyosema. Hakukuwa na mengi zaidi ya kuzungumza kati yao. Kwa heshima walipeana mikono kisha kuagana. Na kwa wakati ule Maduhu alikuwa na furaha sana ndani ya moyo wake. Hata alipokuwa anatoka katika eneo lile la shule pia bado alikuwa anaendelea kuyashangaa mazingira mazuri yaliyopo. Alikuwa haamini kabisa kama ni yeye ama ni mwingine mwenye dhamana ya kusoma sasa katika shule ile. Ilikuwa ni shule ya msingi iliyokuwa inapatikana katika mji ule. Hakika mandhari ya shule ile yalikuwa ni rafiki kwa mtu yoyote ule. Rangi ya siria ya Kitanzania ilionekana wazi kabisa. Ukoka, maua pamoja na miti miti, lakini pia mpangilio mwema wa mapambo mbalimbali. Ndivyo vitu vilivyokuwa vinafanya shule ile ya msingi Mwenge kuvutia zaidi na zaidi. Bado wanafunzi walikuwa wanapendeza na kuendana sana na uzuri wa shule ile ambayo kwa nje ilikuwa na geti. Ni nadra sana kwa shule za kata hapa Tanzania kuvutia namna ile. Yaweza kuwa ni moja kati ya shule bora sana katika jiji la Mwanza. Vipi, mbona kama unashangaa? Ama shule imekudatisha nini? Ah, da. Ina maana kweli mimi natakiwa kusoma kwenye shule nzuri kama hii? Ya. Na kama ulivyosikia mwalimu mkuu alivyokuwa anazungumza, amesema kwamba Jumatatu tutaanza rasmi kusoma. Sasa wewe jiandae. Nashukuru sana kaka kwa haya yote ambayo unanitendea. Hakika wema wako ni mkubwa sana. Mimi sina cha kukulipa, lakini Mungu pekee atakulipa kwa hilo. Usijali mdogo wangu. Mimi sifanyi haya yote kwa kutarajia malipo kutoka kwako, bali nafanya hivi kuitengeneza kesho yako kuwa nzuri. Sawa eh? Sawa. Nimekuelewa. Unapaswa kuwa mwelewa zaidi ya hapo ili kusudi ukutane na waelewa na ukawazidi kabisa. Sawa eh? Ndio. Okay. Sasa tuweze mjini. Twende tukapandia daladala pale. Wakafanya vile kama walivyokuwa wameambizana. Hawakukawia sana. Dakika chache tu tayari walikuwa ndani ya daladala. Walikaa kwa muda mchache tu kisha wakawa wameshafika mjini tayari. Walishuka na kisha kuzianza hatua za miguu yao kutembea ili kulifuata soko. Walipofika walifungua na kisha kuanza rasmi kazi yao ya uuzaji wa kuku. Sasa mimi natoka kidogo hapa, naenda sehemu fulani kufuatilia mzigo, nitarudi baadaye. Sawa kaka. Kwa hivyo jitahidi sana sana, si unajua harakati za hapa eh. Nitafanya kadri ninavyoweza. Ondoa shaka na mimi kaka. Mashaka aliondoka na kumwacha Maduhu akiwa anaendelea tu na shughuli. Ilikuwa ni siku ambayo alikuwa ameagizwa tena na bosi wake. Ingawa muda wote ndani ya daladala kichwa kilikuwa kikimuuma sana. Alikuwa anatafakari jinsi ambavyo kazi zimemzidia, mateso ya hapa na pale kutoka kwa bosi wake. Hata hivyo aliwakumbuka sana wazazi wake na kutamani walau waondoke ndani ya nyumba ya bosi wake yule na kurudia nyumbani kwao. Lakini bado alipokuwa anazidi kukumbuka alikuwa anaendelea kuchoka zaidi. Wazazi wake alikuwa ametengana nao tangu safari moja yeye alipokuwa mdogo wa miaka 4 ama 5. Siku hiyo akiwa ndani ya usafiri wa gari wakitoka sehemu moja mpaka jingine, ndipo ajali mbaya sana ilipowapata pale pale. Mama na baba yake pamoja na wasafiri wengine wengi wakapoteza maisha. Yeye pamoja na abiria wenzake wakanusurika na ajali ile, waliambulia majeraha tu. Ni kweli mara baada ya kutotafutwa na ndugu zake wa karibu, watu wema waliamua kujitolea na kumpeleka kwenye kituo kimoja cha watoto yatima. Miaka 6 ikamfika, 7 ikamwingia, miaka 8 ikafika, 9 ikaingia, 10 akafikisha, 11 na tayari akaanza kuonyesha dalili haramu za ukuaji. Ni hapo pia mwanaharamu mmoja kwa jina lisilofahamika ambaye ndiye tuseme kwamba ni mwenye dhamana ya kukisimamia na kukiongoza kituo kile, alimhitaji mtoto yule kingono. Ni tamaa tu zenye laana haswa. Mara ya kwanza alianza kwa kumwita ofisini na kumtazama kwa sura moja hivi ambayo haina hata maana.
Lakini wakati huo aliamua kuonyesha nadhiri yake waziwazi pasina kuhofia chochote. Hakumwogopa muumba wa mbingu na ardhi. Hakuwa anamhurumia mtoto yule ambaye hata chuchu hazikuwa zimeonekana, bali alikuwa anamtaka nini? Hata hivyo, mara baada ya kuiainisha nadhiri yake mbele ya binti yule alikataa, na hapo mwongozaji mkuu wa kituo kile akatumia cheo chake kumuonya. Naona hujui kabisa mimi ni nani humo, si ndio? Mbona kina Sara umenipa? Kina Jessica. Tazama wanavyoishi vizuri hapa kituoni. Na siku hizi hawali ugali kabisa hapa kituoni, wanakula wali. Bado maneno yale hayakuweza kabisa kumtisha chochote yule binti. Na hapo tena yule binti akamjibu yule msimamizi wa kituo bila kuwa na uoga wowote yule. Mimi ni mfano wa binti yako. Naomba uangalie hilo pia. We. Koma kabisa. Mwanangu ana wazazi wake ambao ni mimi pamoja na mke wangu. Sio yatima kama wewe, sawa? Kwanza ukisitiliwa basi na wewe sitilika. Na kwa taarifa yako, kesho ujilete mwenyewe hapa. Usipojileta basi usijihesabie kabisa kama wewe ni mmoja kati ya watoto kwenye hiki kituo. Maneno yale yalimsumbua sana binti ule, akaikosa kabisa furaha na amani yake. Alikuwa hahitaji hata kidogo kupoteza usichana wake kirahisi namna ile. Alikuwa ameapa kuutunza hata kama ni gumu lipi litampata ndani ya maisha yake. Mimi bado ni mdogo sana. Ni huo huo msimamo wake ambao ulimpeleka kufukuzwa kituoni na hata kupoteza mwelekeo. Ni vipi angeweza kuishi ndani ya jiji hilo bila kuwa na msaada? Akiwa katika mihangaiko yake, ndipo akili moja kutoka alipokuwa anapajua mwenyewe ilipomjia, ikamsihi wala watafute kazi. Ni hapo alipokutana na mama mmoja ambaye pia alikuwa na shida ya kazi. Akampokea na kisha kuanza kuishi kama msaidizi wa kazi za ndani. Hata hivyo, manyanyaso hayakumhama, aliyapata kama kawaida. Hakuwa na uhuru kabisa hata kidogo. Lakini hiyo bado haikuwa sababu ya kumfanya amchukie yule mama aliyekuwa amemwokoa mtaani. Mawazo yake yaliisha pale konda alipotaja neno mjini. Ni hapo akalipa nauli na kisha kushuka, na baada ya hapo akaanza kuitafuta njia ambayo ingeweza kumpeleka soko kuu kwa ajili ya kuchukua mahitaji. Alifika katika eneo moja na kisha kulitazama sana. Alikuwa analikumbuka vyema eneo hilo. Ulikuwa ni muda kidogo tangu akutane na mtoto Maduhu ambaye alikuwa na jeraha mkononi. Alikuwa ni mtoto aliyekuwa anaonyesha kutopenda kabisa kuonewa hata kidogo. Binti yule alikuwa amevutika sana na mtoto yule. Alikuwa anatamani walau akae naye karibu akijadili mambo kadha wa kadha. Ni sababu hiyo pia ambayo ilimpendeza hata siku ile kuamua kuuchana mtandio wake ambao alikuwa amenunua kwa pesa yake mara baada ya kulipa malipo ya kazi. Hakuona haja ya kuendelea kulitazama tena eneo hilo. Akaendelea tu na safari yake mpaka alipofika kule sokoni. Hatimaye alifika katika soko lile, na hata alipofika alianza shughuli ya kununua alivyokuwa ameagizwa na kufuata orodha maalum. Na hata alipofika alianza shughuli ya kununua vile ambavyo alikuwa ameagizwa na kufuata orodha maalum aliyokuwa nayo kwenye kikaratasi kidogo. Alianza kununua kitu kimoja baada ya kingine. Alihakikisha mahitaji yote aliyokuwa ameyakamilisha, maana siku hiyo ilikuwa ni Ijumaa, siku kwa ajili ya maemezi ya wiki. Na hata alipohisi kwamba amemaliza maemezi alikuwa anatamani kuondoka. Akiwa njiani ndipo alikumbuka kwamba alikuwa anahitaji kwenda kununua viungo vya mboga, maana hivyo alikuwa amevisahau. Na hapo akageuza safari na kisha kurejea sokoni. Hivi sasa alikuwa anafuata sehemu alivyokuwa anauza viungo vile. Akiwa njiani kuelekea katika eneo hilo, mara aliweza kumwona mtu mmoja aliyekuwa anamfananisha. Alitamani kuyavuta macho yake zaidi upande ule ili ahakikisha kama ni kweli aliyekuwa anamuona ndiye. Na hata alipomtazama sana hakuyaamini kabisa macho yake. Ikambidi ajisogeze karibu zaidi kuthibitisha kama kile ambacho alikuwa anakiona ndicho kilikuwa ni kweli au ilikuwa ni laghai ya macho. Ilikuwa ni kweli kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Akili ikamjibu, na pale mapigo ya moyo wake akamwenda mbio kwa furaha kweli kweli. Akamfuata mtu yule na kisha kumuita. We mtoto msumbufu, aliita vile. Lakini yule muitwaji ambaye alikuwa busy akimhudumia mteja ikambidi ashangae. Na hata yeye pia macho yake hayakuamini kabisa kama ni kweli alikuwa ameonana na yule binti aliyekuwa mbele yake. Ha! Wewe si ndio yule unayenidai mtandio? Madu alizungumza vile huku akiwa katika hali ya mshangao. Ndio. Na tena nilikuwa nakutafuta tangu kitambo sana unilipe, lakini sikuwa nakuona. Binti yule alijibu vile kwa shauku kubwa sana. Mara baada ya jibu hilo Madu akajikuta akiwa anacheka tu.
Unacheka nini sasa? Binti alioja vile kwa akiwa anakunja sura yake. Na kucheka wewe ambaye unamtafuta dume. Tangu lini dume linatafutwa na mtu mmoja? Na uweze kumpata kwa mtindo huo? Kajamaa kalitoa majibu yale kwa majigambo kweli kweli. Unamaanisha nini kusema hivyo? Nina maana kwamba ukitaka kunipata lazima uwe na kundi la watu na sio kuja peke yako. Madu alikazia kauli ile kwa majigambo huku akiwa anatunisha kifua chake ambacho hata kilikuwa kionekani. Naona sasa hivi uko vizuri sana eh. Binti alizungumza vile kwa akiwa anashusha pumzi. Kivipi? Hata kimavazi pia umetokelezea? Nilikuwa nimekusahau. Sema kwa ukalili uso wako ndio kumekuwa ni msaada kwangu. Binti alizungumza vile na kumfanya Madu acheke kidogo. Ah, ni kawaida haya maisha tu. Kajamaa kalijibu vile huku kakiwa kanamsogezea binti ule kiti kilichokuwa pembezoni mwake, na hapo akaketi na mazungumzo yakaendelea. Vipi lakini? Kwa sasa hivi uko mtaani tena nini? Naona kama una ajira hivi eh? Na uendane kabisa hata na watoto wa huko. Na hapana. Mimi siko mtaani. Alafu tena nasoma shule kabisa, kwa hivyo naomba tuheshimiane. Ha. Wewe unasoma shule kweli? Ya. Sasa hivi nimepata furaha yangu ile ambayo nilikuwa naitafuta muda mrefu. Hata hivyo kale kajamaa udogo wake haukuwa unaendana kabisa na mambo yake. Mazungumzo yao yaliwachukua muda kidogo, na hata wateja walipokuwa wanaingia pia hawakuwa na tatizo, maana walikuwa wanaendelea tu baada ya kuhudumiwa. Ukapita muda walikuwa wanafurahi sana na kujadili mambo mbalimbali. Mimi ni mfanyakazi, lakini bosi wangu ni mkali kweli yani. Yaani hapa nitakutana na matusi ya kutosha tu kwa nyumbani. Wacha mimi niende zangu, nitakuja kukutazama pale ambapo nitapata nafasi. Natamani sana uendelee kuwepo hata sasa hivi, maana wewe ndio umekuwa ni furaha yangu kwa sasa, ukiachilia mbali kaka yangu na shemeji yangu ambao unaishi nao nyumbani. Wewe ni muhimu sana kwangu. Usijali. Lakini mimi bado niko chini ya usimamizi wa mtu. Ni vipi umuudhi mtu ambaye anakusimamia ili hali hata wewe huwezi kujisimamia? Haya bwana. Basi kesho mimi niko hapa kwa ajili yako. Naomba uje, mimi nitakusubiri. Usijali. Nikipata muda basi nitapitia tu, sawa? Walipomaliza kuzungumza hatimaye waliagana. Binti akanunua viungo na kuondoka zake huku akiwa anamwacha mtoto yule akiwa anaendelea tu na mambo mengine. Hata binti yule alipofika kule nyumbani alipokuwa anaishi, kama kawaida alifokewa sana. Ingawa alikuwa amemzoea sana bosi wake, lakini bado maneno yake yalikuwa yanaumiza sana moyo wake. Alikuwa anatamani kumjibu kila neno kali alilokuwa anampatia, lakini nafsi ilikuwa inamkataza. Machozi pekee ndiyo yalibaki kudhihirisha maumivu yaliyokuwa anayapata, japokuwa kazi hakuwa amemwachisha. Maneno kama mpuuzi, nitakufukuza, chokora uliyeshindikana, malaya mtarajiwa, mjinga uliokosa elimu, juha, pamoja na maneno mengine mengi ambayo hata makali zaidi ya hayo. Yote yalikuwa anayatunza ndani ya uvungu wa moyo wake, na wala alikuwa hayajali sana, ingawa yalikuwa yanamuuma sana. Mchana mzima ulikatika, mtoto yule alikuwa katika mawazo sana, na hata alipofika jioni bosi wake alimuaga kwamba anaenda kusuka kama ilivyokuwa kawaida yake, na hapo akabaki mwenyewe ndani ya nyumba akiwa anaitazama TV, na kisha akakumbuka kipindi ambacho huwa kinaendelea mida ya jioni ya usiku kama hiyo. Hapo akaisogelea TV ile na kisha kuiwasha. Akachukua remote na kuanza kubadilisha channel mbalimbali mpaka alipofika channel ambayo ilikuwa inaonyesha kipindi alichokuwa anakipenda. Akakaa mkao wa kula na kuanza kuitazama. Hata hivyo alikuwa amechelewa tayari kwa sababu alikuta kipindi kiko mwisho mwisho kabisa, na muda sio mwingi kiliisha kabisa. Na hakukuwa na la ziada. Alibadilisha channel tofauti tofauti, lakini hakuna hata moja iliyokuwa imemvutia. Akazima TV na kuelekea chumbani kwa ajili ya kujipumzisha. Alipofika kule akajikuta akiwa anaondoka na hali ya upweke aliyokuwa nayo. Furaha ikaanza kumwingia. Akajikuta akiwa anacheka mwenyewe. Ilikuwa ni mara baada ya kuyakumbuka maneno tofauti tofauti ambayo yalikuwa yamemkaa akilini mpaka muda ule. Hivyo naitwa nani wewe? Naitwa mwanaume. Sasa ndo jina gani sasa? Ni jina la aina ya kiume. Acha masiara bwana. Mimi naitwa, najua unaitwa msichana. Hapana, mimi sio msichana. Muone. Kwa hivyo nataka kusema kwamba wewe ni nani?
Mimi ni mwanamke. Mwanamke hivi hivi tu? Hebu acha upuuzi bwana. Mimi jina langu naitwa Boke. Sijui unaitwa nani? Boke. Boke ndio kitu gani hilo? Ni jina bwana. Baki sawa. Mimi naitwa Madu. Ni hayo yaliyokuwa yanaendelea kumfanya ajihisi mwenye furaha sana na upweke wote umtoke. Aliendelea kujifaragua tu pale kitandani akiwa anamfikiria yule mtoto Madu na mchangamfu. Alikuwa na sura fulani ambayo alikuwa anaitamani kuitazama muda wote. Ameniambia kwamba anaitwa Madu. Yule binti akajisemea vile na kisha akaendelea kutoa kicheko kama mjinga. Zoezi lile likaendelea vile vile akiwa pale pale kitandani. Ukijumlisha na kukuruka karaza hapa na pale, wingi wa wateja, utumiaji wa akili, basi jibu likaja kwamba Madu atakuwa amechoka sana. Hakuna sababu nyingine iliyomfanya muda ule awe juu ya kitanda chake zaidi ya hiyo. Ingawa alitakiwa kuoga kwanza kisha apate chakula na kujipumzisha. Hayo kwake ni kama hakuyajali wala kumwingia kichwani. Alikuwa na furaha ambayo binafsi hakujua kabisa na wapi alipokuwa ameitolea. Moyo wake ulikuwa ni mtulivu sana. Wewe Madu, unafanya kitu gani ndani mpaka sasa hivi? Si uende ukaoge alafu ule chakula? Akati na kisha kunyanyuka pale kitandani, akajitanda na kisha kaelekea moja kwa moja bafuni. Alipofika alifanya kile ambacho alichokuwa anatakiwa kufanya, na mara baada ya pale akaelekea chumbani kwa ajili ya kuvaa. Na wakati ule uchovu kwa kiasi fulani ulikuwa umemkimbia. Alipofika alimaliza kuvaa, akarejea sebuleni, akatenga maji ya kunawa pamoja na yale ya kunywa. Akachukua chakula na kisha kukitenga na kisha akamkaribisha kaka yake na wote wakaanza kupata chakula. Siku hiyo hakuhitaji kabisa story na mtu yoyote. Alikuwa anatamani awahi kulala tu, na atakula kwake kulikuwa ni kwa haraka haraka sana ili anawe na kuelekea chumbani mwake. Hata hivyo alifanikiwa kufanya vile kama ambavyo alikuwa anahitaji, na hivi sasa alikuwa juu ya kitanda akiwa anajiuliza mambo mawili matatu ndani ya kichwa chake. Hivi mbona leo nina furaha na amani namna hii? Kwa haraka haraka kuweza kabisa kupata jibu la moja kwa moja mpaka pale alipokumbuka kwamba mchana wa siku ile alikutana na msichana mmoja mcheshi sana aliyefanikisha kuiondoa huzuni yake na kumwacha furaha. Alikuwa ni msichana ambaye ingawa siku hiyo ni mara yake ya pili kuonana naye, alikuwa anatamani sana aendelee kuwa naye karibu akipiga stori za hapa na pale. Na hapo ndipo alikuwa ameshatambua chanzo cha furaha ile ambayo alikuwa nayo. Lakini bado swali likamwingia kichwani. Tangu lini nikafurahi kuzungumza na mtu? Ndani ya maisha yake yote hakuna kitu alichokuwa anakichukia kama kufurahi, na hakuna kitu alichokuwa amekizoea zaidi kama huzuni. Yaani huzuni kwake ilikuwa ndiyo maisha yake. Akili yangu inaniambia kila muda kwamba furaha sio rafiki yangu wa karibu. Huzuni ndiyo rafiki yangu wa karibu. Usipende kufurahi. Na hiyo ndiyo sababu iliyokuwa inampelekea kila siku kuyaepuka matendo ambayo angeweza kumfanya afurahie. Na siku hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza kufurahi ndani ya moyo wake na kukiri kwamba alikuwa amepata furaha tena kwa hiari yake. Taratibu fikra zote zile zile muhama na kisha kuhamia utawala mwingine. Akaanza kukumbuka yale maongezi pamoja na matendo aliyokuwa anayefanya na yule binti kwa kila siku. Na hapo akawa anajicheka mwenyewe kila alipokuwa anaviona vituko vyake ndani ya kumbukumbu zake kichwani, vile ambavyo alikuwa anavifanya mchana akiwa katika hali ile. Ni hapo alipogundua kumbe alikuwa na furaha nyingine zaidi kwamba siku hiyo ni Ijumaa na alikuwa amefanikiwa kwenda shule na kupatiwa habari njema kuhusiana na yeye kuanza masomo siku ya Jumatatu. Mbona sasa hizi furaha zinanijia bila mwenyewe kupenda? Akajisemea vile na kisha akaanza kujibaragua kitandani na kusababisha shuka alilokuwa ametandika lianze kutanduka. Na baada ya masaa matatu ama manne kupita, tayari hakuwa anajielewa. Maneno yake yote pamoja na mawazo yake yote yalikuwa yamemezwa na usingizi mzito ambao kwa muda ule ulikuwa umetawala. Siku iliyofuata Madu aliamka na kisha kujiandaa kama ilivyokuwa kawaida, na hata alipomaliza aliungana na kaka yake na kisha wakaelekea moja kwa moja mpaka sokoni. Madu, inabidi sasa ujifunze kufungua na kufunga. Sio unanitazama tu kila siku mimi nafungua alafu jioni nafunga. Sawa. Lakini nitaweza kweli? Kama unaweza kupokea pesa na kurudisha chenji, weje ushindwe kufunga na kufungua? Sasa zile zenyewe si pesa tu kaka. Nani duniani ambaye anashindwa kutumia pesa? Hebu tuliza bobe zako bwana. Sogea hapa nikuonyeshe. Mafunzo fulani yakaanza, na huku yalikuwa yanapambwa na maongezi yaliyosheheni utani.
Mashaka, na umeshawasili tayari ukiwa na mwanawe. Maneno ya wapita njia ambao wao pia walikuwa ni wauza kuku yalikuwa yanasikika vile, ingawa wakati mwingi maneno hayo yalikuwa ni ya kumsanifu Mashaka, lakini yeye hata kujali. Kwa siku zote hizo chache ambazo alikuwa amekaa pale, ni dhahiri kwamba misukosuko mingi alikuwa amekutana nayo. Na siku ya jana tu kipindi akiwa amemwacha Maduhu peke yake katika duka hilo, watu walimfuata na kumwambia maneno, na hivi hata walikuwa hawajui kabisa mahusiano kati ya Maduhu na Mashaka. Eti ni vipi amwache mtoto wake sehemu ya kazi badala ya kumwacha mwanaye nyumbani akiwa anatazama TV au kumsaidia kazi mama yake ama kucheza michezo fulani fulani. Walikuwa wanamwambia vile Mashaka. Jamani, kila mtu na maisha yake. Kama nyinyi mnawacha watoto wenu nyumbani wakicheza kutwa nzima, basi mimi namfundisha kazi mwanangu. Acha upuuzi Mashaka. Tangu lini mtoto akatafuta pesa na baba yake? Huko ndio sikutambua na siri huko. Wanadhani siku akijua pesa gani unaingiza atakuheshimu wewe. Wale watu walizidi tu kumpa maneno Mashaka. Bila shaka ni vyema kujua pato langu kusudi asije kuliomba vilivyo nje ya uwezo wangu. Na tena naombeni mniache kabisa, mimi na maisha yangu. Hata nyinyi pia mna maisha yenu. Mashaka alizungumza vile huku wale watu wakiyapokea hayo kutoka kwake. Lakini tukiwa kama wanaume wenzio lazima tukwambie, wanaume hawako hivyo bwana. Pia nini tufuatiliane. Debo, hayo yalikuwa ni machache kati ya mengi ambayo alikuwa nayo. Hakuyajali hata kidogo, kwa sababu alikuwa anajua ni kitu gani alikuwa anafanya. Mfano mzuri wa kile ambacho alikuwa anakifanya ni kwamba alikuwa anatoka na baba yake mzazi kipindi kile, na ndio huyo pia aliyempelekea kuipenda kazi ya uuzaji wa kuku na kuidhithi baada ya kusalitiwa na ile kazi ya kuajiriwa. Sasa Maduhu, naelekea zangu kijijini mara moja. Natumaini utabaki salama kabisa hapa. Mimi narudi jioni. Unaenda kufanyaje huko? Naenda kufuatilia mzigo fulani hivi. Si unajua huo unaelekea kuisha. Sawa. Nimekuelewa. Jihadhari sana na majirani Maduhu. Wana maneno mengi sana, usijiweke nao karibu, wanaweza kukupotosha. Sawa. Nimekuelewa kaka, nitatii vile ambavyo unasema. Mashaka aliondoka na kumwacha Maduhu akiwa mwenyewe. Alikuwa anafanya kazi kwa juhudi sana, kwa akiwa anazifuata kauli za kaka yake. Muda ambao wateja hawakuwa wengi, alijikalia kwenye kiti na kutafakari mambo kadha wa kadha yaliyomo ndani ya fikra zake. Naiombea sana Jumatatu ifike mapema na nianze kusoma. Alikuwa anazungumza vile mara baada ya kuwaona baadhi ya wanafunzi wakipita maeneo aliyokuwepo yeye, na huku migongoni mwao walikuwa wamebeba mabegi ya madaftari. Alikuwa anatamani sana kusoma. Masaa yalizidi kwenda mbele. Hatimaye jioni ilifika muda wa kufunga. Yeye aliendelea kubaki pale akimsubiri kaka yake Mashaka mpaka aliporudi, na kisha wakafunga na kurejea nyumbani. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili, siku ya kwenda kanisani. Mashaka jambo hilo hakulijali. Si kwamba hakuwa na dini. Alikuwa ni Mkristo sana hadi kufikia hatua ya kujinadi. Yaani mimi hata mkinichanja mwili wangu wote mtakuta damu ya Kristo. Tatizo lake Maduhu alikuwa anapenda sana pesa, ingawa hakuwa na maana kwamba alikuwa anaziabudu pesa, lakini alikuwa haonekani kanisani labda siku za harusi. Tangu miaka kadhaa alipoingia kanisani kwa ajili ya kutoa taarifa ya kifo cha baba yake, alikuwa hajawahi tena kurudi kanisani, na hata katika maisha yake binafsi pia alikuwa anaishi bila kujua kanisa liko wapi. Tabia ya kuwa mbali na kanisa haikumwanza ukubwani, bali ilikuwa imeanza kidogo kidogo tangu alipokuwa mdogo. Alikuwa anaulizwa sana kuhusu kupenda kwenda kanisani. Jibu alikuwa analijibu ni moja tu, kwamba Mungu yuko popote na sio kanisani wala nyumbani, atamuona tu popote pale. Walipoongeza maneno ya kumpinga, yeye akawa anajitetea. Unaweza unaenda kanisani kila saa, lakini bado ukamwasi Mungu kila sekunde. Kwa hivyo tusifuatiliane. Ni maneno hayo ambayo yalikuwa yanamaliza mzozo na wenzake. Tabia yake ikakua na mazoea yakaongezeka zaidi. Akajikuta akiwa anasahau kabisa hata misa za kanisa na mambo mengine mengi kama Jumapili nyingine zote zilivyo. Mashaka alidamka na kumwamsha Maduhu, na kisha kamsihi wawahi sokoni, maana siku ile yawezekana biashara itakuwa ni njema sana, kwa sababu wengi hawatakwenda kufanya biashara. Hivi mume wangu, unadhani kwa sababu wewe humjui Mungu basi na wengine hawamjui Mungu?
Mkewe alizungumza vile pindi alipomwona mumewe akiwa anamsisitiza Madu kula haraka ili wawahi kazini. Tuna maana gani kuzungumza hivyo mke wangu? Leo ni Jumapili mume wangu. Yaani badala umwambie mtoto ajiandae kwenda kanisani, wanamwambia eti ajiandae kwenda huko kazini. Mke wangu, tangu lini Madu amejali mambo ya ibada? Eti Madu, na wewe unahitaji kwenda kupiga makofi na kuyakalia mabenchi kanisani? Na ukaona kwamba ni thamani kuliko kuingiza pesa? Hapana. Kwanza mimi sina dini, nina Mungu tu. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 7. Mimi naitwa Felix Mwenda.